Ndugu zangu Waislamu, nchi yetu leo imezongwa na mjadala, kila mtu nadhani anaufahamu, unaitwa mjadala wa bandari. Sio jambo baya watu kujadili, kwa sababu ni swala linahusu raia wote na kuangalia maslahi ya nchi. Sio vibaya kulidadavua, kulielezea na kutoa maoni yako ya kuboresha. Hii ni haki ya kikatiba ya kila mwananchi. Katika nchi ya kidemokrasia hiyo ni haki, wala sio tatizo lolote. Lakini inapofikia kwamba hiyo haki ikatumika vibaya, watu wakaanza kupotosha ukweli uliomo mule ndani, kupitia hiyo haki watu wakaanza kugawa umma na jamii katika makundi mbalimbali, wakaanza watu kubaguana kwa majina, kwa imani, kwa maeneo, na hata kujaribu kutaka kupoka madaraka ya kutoa maamuzi kutoka kwa watu waliopewa madaraka yale wajichukulie wao wenyewe. Haya ndugu zangu, hayakubaliki. Haya hayakubaliki, kwa sababu ni kwenda kinyume na ile haki ya demokrasia ambayo tumeizungumzia hapo mwanzo. Ndugu zangu Waislamu, kundi moja la jamii linapojitwisha dhamana ya kuzungumza kwa niaba ya wengine bila ridhaa yao, hiyo haikubaliki. Zungumza kwa niaba yako, lakini usizungumze kwa niaba ya watu wengine kama vile unawawakilisha. Hiyo haikubaliki. Katika dini zetu ndugu zangu, na katika dini ya Kiislamu kuna mambo ambayo purely 100% ni masuala ya kidini na kuna mengine ni masuala ya kidunia. Tusichanganye hivi vitu viwili. Kuna masuala ni masuala ya kidini ya kisheria, na kuna masuala mengine ni masuala ya kidunia ambayo yanaamuliwa kidunia dunia. Nitawapeni mfano. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua kama nyinyi hamjui. Hakuwa anazungumza na Waislamu tu, na hakuwa anaambia Waislamu waulize mashehe tu, la, yeyote mwenye elimu ya jambo aliyo specialized, aliyofanyia utafiti, ndio anatakiwa aulizwe na ndio anatakiwa atoe fatwa. Haya ni mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna masala mengine aliwaachia watu wajiamulie wenyewe, ni maswala ya kitafiti. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha alisikia sauti za watu mashambani, akauliza ma hadha saut, hii sauti inatoka wapi? Kaambia ni watu wamefika katika msimu wa kufanya budding, wanaunganisha zile mbegu za tende, tende za sehemu fulani na tende za sehemu fulani wanaziunganisha kama budding, alafu baadaye zinakuja kutoka tende ambazo zimeshamiri vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, natamani kama wasingefanya hivyo. Kaona kama ni jambo baya, natamani wasingefanya hivyo. Waislamu walikuwa wanamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaacha kufanya budding ya mitende yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea kwenye mashamba ya mitende, mitende dhaifu, imekauka, imenyauka. Kauliza kuna tatizo gani? Kaambia ya Rasulullah, ulituzuia tusifanye budding. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in kana shay'an min amri dunyakum fasha'nukum. Kuanzia sasa hivi mambo ambayo yanahusiana na mambo yenu ya kidunia haya yafanyeni kama mnavyoyaona nyinyi. Wa in kana min amri dinikum fa ilayya. Lakini kama ni masuala yanayohusiana na dini na mambo mengine, njooni mimi nitawapa fatwa. Haya ya kilimo, sijui budding na nini ya kwenu yafanyeni. Hii inamaanisha nini? Kuna mambo ambayo watu wameyafanyia kazi, wameyafanyia utafiti kwa muda mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaruhusu hayo yafanyeni, lakini yanahusu sheria za dini yarudi kwake iweze kuyatolea fatwa. Sasa haya tunayazungumza kwa nini ndugu zangu? Sote tunakubali kuwa serikali yetu iliyopo madarakani imepatikana kwa njia ya halali kidemokrasia. Tunakubali vile vile kuwa tunaongozwa na katiba ambayo ndiyo sheria mama katika mfumo wa kisekula na kidemokrasia. Tunakubali vile vile kwamba nchi yetu inasimamishwa na mihimili mikubwa mitatu muhimu sana: bunge, mahakama na serikali. Ni vitu muhimu. Serikali ambayo ndiyo tumeipa dhamana ya kutuongoza imeona yenyewe kuna maslahi kama nchi kuwekeza katika masuala ya bandari yetu kwa taasisi au kwa kampuni ambayo inaitwa DP World. Sasa ili iweze kupata baraka ya uwekezaji huo na baraka za wananchi, Haiwezi kamuuliza kila mwananchi mmoja mmoja nyumbani kwake, bana yeye unasemaje, unakubali, unakubali. Itakuwa ni serikali ya ajabu sana. Inapita kwa wawakilishi ambao wamechaguliwa, ambao ni wabunge, kwamba nyinyi ndio mnawakilisha wananchi wa Tanzania ambao ni milioni 60 na mko hapa, hili swala mnalionaje? Wawakilishi yetu ambao ni wabunge kwa asilimia kubwa wakasema ni jambo zuri, lina maslahi mapana ya nchi yetu. Mhimili wa tatu ambao ni mahakama, watu wamefungua kesi, imeenda mahakamani, mahakama imeona hapana, hili swala liko kisheria, liko vizuri. Kwa hiyo mihimili mitatu yote, serikali, bunge, mahakama, zote zimeona kwamba hili jambo linafaa. Kama vile haitoshi, wataalamu na watafiti mbalimbali wameleta mifano na kila kitu kuonyesha kwamba ni jambo ambalo litakuwa lina maslaha makubwa na Tanzania katika uwekezaji huu wa bandari. Ndugu zangu, kwa bahati mbaya sana, wote nadhani tumesikia na tunafuatilia, yamejitokeza matamko ya kupinga uwekezaji huo kutoka katika taasisi kubwa ya dini, na waraka sasa hivi unasambazwa na kusomwa katika nyumba za ibada, nyumba mbalimbali za ibada, kwamba hili jambo sio zuri, halifai. Sasa hofu yangu kubwa sio waraka, lakini ile impact ambayo itatokana na maamuzi haya. Waumini wengi tunafahamu sisi na wananchi wengi wa Tanzania wako vijijini, na waumini wengi ambao wamepelekewa waraka huu wako vijijini, ni watu wa kawaida kabisa. Anaposomewa waraka kama huu na viongozi wa dini, impact yake ni nini? Wengi wao watapata tabu sana kuamua kwamba sasa tunaamua kitu gani. Watapata tabu wamsikilize nani sasa? Tumsikilize huyu tuliomchagua kwenda bungeni, kiongozi wetu tuliomchagua kuwa rais, au tumsikilize huyu ambaye anatuongoza katika ibada? Tumsikilize nani? Impact hiyo ni kubwa sana ambayo wataipata. Waamue wamsikilize nani. Kwa mantiki ya kawaida, wengi watawasikiliza viongozi wa dini. Sasa hii itajenga hisia kuwa viongozi wetu wa serikali, yani bunge, mahakama, hawaaminiki, sio watu ambao wanalitakia kheri taifa. Na hii itapeleka waumini wengi baada ya hapo wakakabidhi uhuru wao wa kidemokrasia wa kujiamulia, wakakabidhi vichwa vyao kwa viongozi wa dini. Hasa inapofika wakati wa uchaguzi sasa, badala ya kwenda kuchagua anayemuona anafaa, atapeleka kichwa chake kwa kiongozi wa dini kumwambia, katika hawa unadhani yupi nimchague? Sije katokea kama ile iliyotokea wakati ule. Hapa ndio tutakuwa tunavunja ule muhimili wa demokrasia. Hapa ndio tutakuwa tunaligawa taifa. Ndugu zangu, viongozi wa dini wanatakiwa wawe na busara sana, wanatakiwa wawe na hikma sana, wanatakiwa waangalie maslahi mapana ya taifa zima, sio misingi ya imani yao. Hili jambo la msingi sana. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama Waislamu, dini yetu inatufundisha kuwa maslahi ya umma siku zote yanatangulizwa kuliko maslahi ya kikundi, na tumekuwa tukifanya hivyo mara nyingi sana. Yanapokuja maslahi ya umma, hata maslahi yetu tunayarudisha nyuma, tunaacha maslahi ya taifa yasonge mbele. Dini yetu inatufundisha unapokabiliana na madhara mawili, chagua dhara lenye nafuu zaidi ya jingine. Yote ni madhara, lakini chagua dhara lenye nafuu zaidi. Sasa tuchukulie kama uwekezaji wa bandari kwa DP World una madhara, tuchukulie hivyo basi, kuigawa nchi kwa misingi ya imani kuna madhara zaidi kuliko uwekezaji huo uliozungumzwa. Kwa hiyo tunaruka dhara dogo, tunakwenda katika dhara lililokuwa kubwa zaidi. Kama viongozi wetu wa serikali, bunge na mahakama wamekosea, sawa, wao ni binadamu na wanaweza kuwa wamekosea, hayo ni madhara. Lakini kuwapoka nafasi zao, kuwanyang'anya nafasi zao za maamuzi ambazo wamepewa kihalali kwa mujibu wa kidemokrasia, hayo ni madhara makubwa zaidi yatakayojitokeza huko mbeleni. Kwa hiyo Uislamu unatufundisha hata kama kuna madhara, angalia madhara yenye makubwa zaidi ndio usiyafanye, fanya dhara ambayo lina nafuu zaidi. Ndugu zangu Waislamu, na wanasihi tuendelee kujadili masuala haya ya bandari kwa utulivu, tuishauri serikali kwa hikma na tuwaamini wawakilishi ambao sisi tumewachagua wako bungeni na tumewapa madaraka ya kuamua kwa niaba yetu kwamba watafanya kazi Kwa niaba ya maslahi mapana ya Watanzania wote. Na tuipe fursa serikali ithibitishe azma yake. Time will tell, tafika wakati tutaona matunda. Tuipe muda ifanye shughuli zake, na kama kuna madhara ambayo yatajitokeza yataonekana. Mbona kuna mikataba mingi ilifanywa kimakosa huko nyuma, imekuja kuvunjwa huko mbeleni. Lakini hali hii ambayo tunakwenda nayo, ndugu zangu Waislamu, katika nchi yetu, kama hatutaizungumzia inaweza ikasababisha mpasuko mkubwa sana wa kijamii. Hatuko hapa kuzungumzia kusapoti jambo au kutosapoti jambo, tuko hapa kuzungumzia umoja wa kitaifa, jambo ambalo linaweza likawaleta Watanzania sehemu moja, kwa sababu kila Mtanzania ana dini yake, lakini wote wako katika nchi moja. Tunapoingiza masala ya msingi kama haya tukayapakaa na rangi ya kidini, kusema kweli, kutoka katika mzunguko huo itatuchukua muda mrefu sana. Kila kiongozi wa dini mwenye busara, mwenye hikma, mwenye kuipendelea kheri nchi hii, ni muhimu sana akazungumza na kuwatahadharisha watu ambao wanajaribu kutumia fursa hii, ima kwa sababu za kisiasa au kwa sababu ambazo wanazijua wao wenyewe, kuwagawa Watanzania katika makundi na mistari ya kidini, kitu ambacho hakikuwa ni utamaduni wa hii nchi tangu ilipopata uhuru.